Mchungaji, mchezo umeuonaje na kipi ambacho kimekushangaza zaidi? Simba kuruhusu goli ama nyewe kuchomoa na kurudi mpaka mkapata goli tatu?
Sisi tunashukuru mechi imeisha salama. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Sana, ilikuwa nyepesi. Lakini tumekuja kuimalizia kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tuliweza kufunga goli moja ambalo likatupeleka mpaka kwenye mapumziko tukiwa hatuna raha. Mashabiki wote wa Simba walinyong'onyea. Lakini kipindi cha pili watu wamekuja wamesawazisha, wameongeza wakaongeza tena. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kuvuka kigingi hiki na sisi tunaenda kwenye hatua ya nusu finali.
Robo finali.
Robo finali ya. Tunashukuru Mungu maana tumevuka kigingi hiki. Kigingi kilikuwa ni kigumu mno. Dodoma ni timu ambayo inatusumbua sana. Lakini leo kuweza kuifunga, tunashukuru Mungu tumevuka hatua hii, tunaenda kuangalia hatua nyingine inayofuata.
Wadau wanasema pengine Simba inawatisha, ingetokea timu ngumu zaidi msingechomoa.
Kila game ina plani yake. Plani ya game inatokana na aina ya timu unaenda kukutana nayo. Plani ya game ya leo ilikuwa ni aina ya kucheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo na ushindi tuliopata umetokana na plani ya leo. Kwa hiyo hilo wala aliniumizi kwamba hata tungekutana na timu gani tungeweza kuifunga. Leo kilichotokea ni kwamba watu leo wamejituma. Wamejituma kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho. Hata goli angalia tumefungwa goli la kiufundi. Jamaa tumsifie naye aliyefunga ile goli. Alifunga goli zuri sana. Alipigia akiwa mbali, basi kipa akashindwa kucheza ikawa goli. Ni goli katika moja ya magoli, ile ni goli zuri sana ambalo tumefungwa siku ya leo. Kwa hiyo mpaka half time tunaenda, ilibidi tujipange kipindi cha pili na mikakati mingine mipya. Hii mikakati mingine tuliokuja nayo ndio imetubeba mpaka tumeweza kupata ushindi siku hii ya leo.
Jibril Kasali analaumiwa sana golikipa wenu, magoli yanayofungwa ni ya kawaida kweli?
Sio kweli. Angalia na mfungaji anafunga katika position gani. Kuna watu wana tabia kusema eti oh, kipa Kasari anafunga magoli ya kawaida sana. Hapana, uwasifie na wanaofunga. Wanaofunga nao ni mafundi. Mbona kama alifunga goli ile leo, utakataa kwamba sio fundi? Ni bonge la fundi. Kwa hiyo tukubali kwamba magoli ambayo kipa wetu anafungwa na anafungwa na watu ambao ni mafundi zaidi. Kinachotakiwa ndani ya Simba ni spidi namba moja, kama leo alivyoanza kwa spidi. Pili, kinachotakiwa spirit ya mechi iwepo. Ndio kitu ambacho kinatakiwa ndani ya Simba Sports Club. Zaidi ya hapo utaendelea kuumia. Hii mechi ya leo kipindi cha pili watu wanakuja na spirit mpya, kwa wakawa na kasi, wakawa na nguvu. Hii ndio katusababisha tukapata ushindi. Lakini mechi ya leo vile vile mpaka half time ilikuwa ishatupalia. Bila kuja na plani nyingine B ya kipindi cha pili. Leo tulikuwa tunaondoka, leo tulikuwa tumeshatolewa kwenye kombe la FA. Kumbuka makombe ambayo tunazivunia, makombe makubwa ni la NBC pamoja na CRDB. Endapo tungetolewa leo, maneno yangezidi kuongezeka sana na tungejiweka katika wakati mgumu zaidi kwa ajili ya ligi kuu. Kwa hiyo kinachopata leo pointi 3 na kuweza kushinda hii mechi na kuwatoa, kwa sababu tayari tushawatoa. Kwa sababu hii sio ligi, ni mtoano. Inaonyesha jinsi gani kwamba mwelekeo unakoendea sio kubaya, mwendeo ni mzuri zaidi. Angalizo linakuja kwa mwalimu. Sabu anazofanya mwalimu, aangalie sabu. Hizi sabu anazozifanya bila kuziangalia zitatugharimu siku moja. Wewe mtu kama Jan Charles nani huyu Luemba. Luemba utamwecheje benchi mpaka anaingia dakika 70? Si umeelewa? Wakina Chasambi wale wadogo wale waingize wale, watakupa kitu. Lakini unaingiza dakika 80. Timu ndio maana kuna wachezaji ni wale wale siku zote wanacheza, wanalemewa na wanachoka. Haya, Mpanzu kaja karibu kuingiza dakika ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hivi vitu ndio vinasababisha timu inalemewa. Kumbuka tumeshakuwa na mechi za back to back karibu kwa karibu. Kwa hiyo inabidi hata wale ambao wachezi wapewe nafasi ya kucheza ili hao wengine wapate muda wa kupumzika. Leo imefikia Aura, oh imefikia Libasse, ndio kila siku. Wakati kuna wachezaji wengine inabidi wapo. Kwa hiyo mwalimu kuna kipindi inabidi abadilishe. Abadilishe ili pawepo na watu kupumzika. Bila hivyo itatuumiza sana katika, kwa sababu tuna mashindano ya ligi kuu pamoja na NBC.
Mnamlaumu Selemani Mwalimu, leo ni kama amewafunga mdomo.
Ni striker ila kuna sehemu anazingua. Wewe tukubaliane na hiyo kitu. Mwalimu ni striker lakini kuna sehemu zingine anazingua. Sehemu ya kuscore goli anashindwa kuscore goli. Magoli magumu anakuja anafunga. Kama leo ukiangalia goli alilofunga ila mwisho, goli lilikuwa ni gumu sana. Huku kuna watu na akascore akafunga. Magoli mepesi anashindwa kufunga, magoli magumu anafunga. Hii ndio vitu ambavyo mwalimu tunamlaumu kwamba anapata chances nyingi sana za kuweza kuscore magoli naye anashindwa kuscore. Alafu mwisho wa siku timu inaondoka bila ushindi. Hiyo ndio shida kubwa ya mwalimu. Yeah.
Urejeo wa Enos Loemba unawapa matumaini kwenye mechi zijazo?
Aanze kwenye, kama ni hivyo mechi aanze, au kama aanze kipindi cha pili kinapoanza tu aingie. Maana anaonekana na energy mpya. Sasa anapokaa mpaka dakika ya 70 ya 80, mtu anacheza dakika 10 au 20. Hiyo nayo inasababisha wengine kulemewa na kuchoka zaidi. Mfano kama leo ukimwangalia Rushan. Rushan kishaanza, yani anatumika Rushan kila mechi. Rushan lazima acheze. Kwa hiyo inabidi tutafute mtu mwingine ambayo Hata kipindi cha pili apumzike Rushine, sio mechi zote acheze. Hasa akitokea ameumia sasa ndio mnamtafuta mbadala ambaye tayari hayuko kwenye movement. Hiyo ni shida. Kwa hiyo mwalimu afanye hiyo kitu. Sio kwamba wachezaji hawapo, wachezaji wapo. Aendelee kuwaamini hao wengine kidogo kidogo, anawaingiza anawaamini, kuliko kumwacha kabisa Rushine anacheza mechi zote. Kwa sababu Rushine sasa hivi na Ture ndio inaonekana kwamba yani muda wote wao ni mechi zao wanacheza. Je, akitokea mmoja ameumia, hali itakuwa vipi? Juzi tumeona hapa Chama hakuanza, kaanza mtu mwingine. Kipindi cha pili kabidi ndio ile inavyotakiwa. Akija tena anakuja na energy mpya.
Neo Gift Maema kila alichokuwa anakifanya uwanja unatapika, unasema bora Morris Abraham. Ni kweli Maema ubora wake umeshuka?
Maema ana ubora, lakini Maema ana aina ya mechi. Mechi zile za kubanana Maema haziwezi. Maema anapenda mechi za space. Mtu achukue mpira space zile ndio Maema utampenda, lakini zile za kubanana hivi Maema lazima zimuumize. Na ndio maana ukuta Maema mechi ikishakuwa ngumu haziwezi. Mechi ya space to space ndio Maema anaweza akacheza mpaka ukamuona ni mchezaji, kwa sababu anajua kuchezea mpira. Lakini Maema mpira kubanana hivi inamsumbua sana. Timu ambayo inahitaji ushindi hasa mechi za ugenini, Maema sio sehemu yake. Tunamlazimisha tu acheze, lakini sio sehemu yake.
Hatua inayofuata ni ngumu zaidi, robo fainali. Mna Yanga huko mbele kashaenda jana amemfunga TMA, Azam pia. Kuna kama ugumu tofauti na hizi mechi mlizocheza hapa kwa ushindi wa kubangaiza, baadhi ya watu wanavyoita hivyo. Mtajipanga au unaona safari yenu ndio inaishia hapo kwenye hatua ya robo fainali?
Mashindano yanavyozidi kwenda yanazidi kuwa magumu, kwa sababu sasa wanatolewa wale wa kawaida, wanakutana sana timu ambazo zenyewe sasa timu ambazo ni vigongo. Kwa sababu kama utakutana na Azam tena ni shughuli nyingine, kama utakutana na Yanga ni shughuli nyingine. Mechi za mbele zilizobaki zitakuwa ni ngumu sana. Na sisi Simba inabidi tubadilike. Kuna vitu vya kubadilika ndani ya Simba. Yaani hivyo sio swala la kusema kwamba tuache kulizungumzia. Simba inabidi ibadilike, hasa eneo la ufungaji. Eneo la ufungaji la Simba sasa hivi limekuwa ni ngumu sana kupata magoli. Magoli tunayapata kwa ugumu sana sana. Na ili tatizo mwalimu inabidi aliangalie kwa asilimia kubwa. Ikiwezekana aweze kumtrain hata yule Mwangosi. Umeona?
Baraka Mwangosi.
Aweze kumtrain au anamuingiza kwenye mfumo wao wanapishana nani na mwalimu. Kwa sababu mwalimu kuna mechi anazingua mpaka wewe unasema da, huyu sio striker. Umeelewa? Hii mechi ya leo ndio kidogo anarudisha matumaini, lakini mechi hizo mbili tatu kurudi nyuma amezingua sana mwalimu. Mwalimu cha kufanya ni kutrain hata wale ambao hawachezi, awatengeneze kama mastriker ili tusiendelee kumtegemea mwalimu. Mambo yanapokuwa magumu, aingie mtu ambaye kidogo ana idea ambaye anaweza kutupa mabao. Kwa sababu nafasi zinatengenezwa. Aura anatengeneza nafasi, huyu Ribasi anatengeneza nafasi, shughuli inakuja kwenye kumalizia. Ndio shughuli kubwa ambayo inakuja. Ambapo katika swala la usajili, dirisha kubwa likija inabidi tupate namba 10, inabidi tupate namba 9. Sio umeelewa? Tupate kiungo wakati, umeona bana? Tuongeze na beki. Kwa hiyo dirisha kubwa inabidi tuongeze watu kweli kweli, ili tuendane na mfumo wa sasa, kwa sababu kinachosumbua sasa hivi Simba ni kwamba mipira inatengenezwa lakini hatupati mtu wa kumalizia. Ndio shida. Kuna saa tulimkumbuka mpaka Mukwala kwamba kwa aina mipira ambayo inatengenezwa Mukwala angekuwepo ndani ya Simba, Simba ingeng'aa zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo kitendo cha kumtegemea mwalimu kama yeye ndio final, saa nyingine inatugharimu sana kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Asante sana, Mungu awabariki sana.